Kutoa ubaya. Maombi tunayoomba kazi yake ni hiyo, kutoa ubaya. Kwa hiyo huku itakuwa ni moja ya ajabu, lakini baadaye hayatakuwa maajabu, ndio tutaanza kutafuta maajabu mengine. Itakuwa moja ya ajabu, itakuwa moja ya ajabu. Yaani wewe hivi ninavyoongea ni kama ndio kuna namna pengine, yaani ukiona jinsia ya kike amevalia hivi, ama ukiona kijana wa aina hii, mwanaume wa aina hii, basi unakuta tu kwamba hata wanavyosema hii kitu inaweza kutoka kichwani isiwe na nguvu. Yaani ukawa unaona wanawake wa aina hii wenye umbile hili, ukawa unaona uwazi kwenye maeneo haya, ukawa unaona vijana wenye namna hizi, na huyu mwanaume yani lisiwe tatizo. Huyu kijana, shida kubwa haiko kwa wanawake, shida kubwa iko kwa kina blaza, lakini ni laana kubwa sana, ni laana kubwa sana, ni kubwa sana. Yani yatakuwa ni maajabu, lakini ambayo na tunavyoshuhudia nayo yanakuwa ni maajabu. Yaani kama mtu kavuka ile eneo, ama watu wenye akili tu timamu, kwa mfano mzungu, unaenda unashuhudia unasema, yaani kwangu ni maajabu kutotamani wanawake, na yeye anakuona ni maajabu. Kwa sababu yaani mimi nikwambie, na hii ni njia ya kutoa baidia kuwa na tamaa juu ya wanawake. Mimi wewe sio mtu. Wewe sio mtu kabisa, sio mtu. Yaani hata ningesema chizi, umepita. Umepita. Inawezekana tu kabisa hata hiyo mikono na miguu, ila hatukuoni tu vizuri na hujioni vizuri. Lakini kwa vyote vile huna miguu miwili, una miguu minne. Amen. Kwa sababu haikuwa mimi sitaki upite kwenye vitabu vingi na historia kubwa kubwa ya hapa katikati. Huyu alimtamani, mbona Yusufu alikuwa mzuri, mbona huyu, mbona Esther alikuwa mzuri wa sura, mbona Biblia haina wajua wazuri, mbona. Mimi singetamani upite pote hapa katikati, lakini nenda tu ambako mwanadamu alikuwa. Sasa sitaki kujadili hayo sana, ila tunachosema kwamba mtu ambaye waikuta ni wewe kufikiri wanawake, kufikiri wanaume ni kitu ambacho nasema tuendeleage na mengine tu, ili limeshindikana, basi umekwama hilo eneo. Wewe anzia hapo. Wewe kwenye maombi anzia hapo. Mwambie Mungu nikwamue hili eneo. Amen. Mwambie tu Mungu nikwamue hili eneo. Na wewe ni maajabu, ni maajabu, maajabu. Lakini pia jambo la pili ni unayoyafanya yanafanikiwa kwa kiasi gani? Unayoyafanya yanafanikiwa kwa kiasi gani? Unaona, kwa sababu sina maana unapata kiasi gani cha fedha, lakini ulienda kujenga, ulienda kufanya kazi, ulienda kufanya biashara. Hayo mambo yanafanikiwa kwa kiasi gani? Unaona Vile unavyofanya moyo wako unakwambia yes, hii Mungu anapata heshima. Na nishakwambia Mungu kupata heshima sio yule aliyeko mbinguni. Mungu kupata heshima ni wewe.
Amen.
Kazi yoyote utakayoifanya vizuri itabadilisha jina lako kuanzia saa uliyofanya vizuri.
Kweli.
Kidogo mbele. Kazi yoyote ambayo utaifanya vizuri, saa hiyo hiyo kazi ni moja ya kitu ambacho kinabadilisha jina lako hapo hapo. Amen. Kazi ni kitu ambacho kinabadilisha jina lako hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo, yaani chenyewe hakingoji kesho. Vingine vyote watu watasubiri kesho, vinatambulikana kwa jinsi ya roho, lakini kazi inabadili jina lako saa hiyo hiyo. Kwa hiyo mtu pia ambaye ufanyaji wako wa kazi ni wa kujilaumu baada ya muda kupita. Ona nilizembea hapa kuamka hapa, sijui nijisahauje, lakini leo sijafanya vizuri, hiki sijafanya vizuri. Ombea Mungu sana, ombea Mungu sana kuweke vizuri ile eneo,
Amina sana.
eneo litakalokupa raha, eneo litakalokupa raha, na hiyo raha haitatoka kabisa. Eneo litakalokupa raha na hiyo raha haitatoka kabisa. Kazi unazozifanya,
Amen. Amen.
yaani ukifanya kazi na ukazifurahia, na yaani ukaifurahia, ukaona watu wanajadili juu ya kazi yako, utakuwa na raha ambayo itakuwa ikienda siku nyingi sana. Yaani wewe utakuwa na raha ya kila siku. Lakini hizi kazi ambazo mpaka kazi watu hawaioni, kazi unayofanya, una shida kubwa, sababu aidha wewe unauza vitumbua, lazima wewe unauza kwa namna ambayo watu wanasema kwa kweli, kuna watu bwana, yaani kuna watu wanauza vitumbua, lakini hivi ni ibada gani wanafanya hawa? Amezaliwa na nani? Ukishaanza kusikia tu maneno hayo, utajisikia raha sana kwa duniani.
Amen.
Ukiuza nguo, kama unasoma, yaani popote ulipo, kitu unachokifanya unakifanya kwa namna sahihi, lazima kitabadilisha jina lako hapo hapo. Chenyewe huwa akingoji neema ya Mungu, akingoji neema ya Mungu. Sasa kwa mnaofanya kazi ambazo hazionekani kokote, yaani wewe mwenyewe huoni, watu hawaoni. Nakwambia kazi, sikwambii kupata pesa. Kazi sahihi, kazi sahihi itakayofanya kwa namna sahihi ina uwezo wa kubadili jina lako.
Amen.
Na tunafanya ibada hii tubadilishe majina, kuyatoa katika ukawaida na ile namna ambayo ulikuwa unahisi sisi kwenye ukoo wetu, kwenye familia yetu, kwenye kabila letu, Afrika, sisi ni hivi.
Nataka kuyatoa kwenye hilo eneo unalosema kulingana au kwa sababu wewe ni Mwafrika, kwa sababu wewe ni mwanamke, kwa sababu wewe ni kabila fulani. Ni nataka kulitoa hilo jina huko.
Amen.
Tunataka kuleta jina mahali hasa litakiwa kuwepo.
Amen.
Nataka kuliweka jina mahali hasa litakiwa kuwepo. Majina yetu hayatakiwi kuwa hapa. Mimi kuabudu kokote ambako tutaabudu ili tuwemo kanisani, subiri sui kufa au tuwe na amani. Mimi sio maana ya kuabudu nao.
Amina. Amen.
Narudia tena, kuabudu ambako yani unaabudu ili uwe na amani au uwe mzima, sio kuabudu na kuabudu. Mimi nataka tuabudu kwa maana yote ya kuabudu. Ni kweli kitu cha kwanza kabisa cha kuabudu ilikuwa tuabudu ili tuwe na uzima na mioyo itulie. Lakini baada ya mioyo kutulia inaenda wapi sasa?
Amen.
Baada ya mioyo kutulia itakuwa inafanya nini? Itaenda kulala. Sababu leo na ngazi ya kuwa mzima na moyo kutulia ni ya chini sana, yaani ni ya mwanzo kabisa. Ukiokoka kabisa kwa moyo wako wote, siku ile unayookoka moyo unatulia. Siku ile unayookoka unaponywa. Siku ile, sababu akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yote, na anakuponya tu na unajikuta vitu vingi vilivyokuwa nauma vimetoka kwenye mwili. Sasa tangu siku unayookoka utabaki na huo uzima, utabaki na hiyo amani mpaka unakuja kufa. Wewe kazi yako ni kuchochea amani, ni kuchochea uzima na kuviangalia hivi. Huwa swali inakuwa hiyo amani kashusha Mungu, ameshusha watu. Lazima uangalie hawa watu wamefanya nini wakaniletea amani mimi. Na kwa vyovyote vile ukifanya yale yaliyosababisha wewe ukapata amani ambayo walifanya wengine yakasababisha wewe upate amani, moyo utulie, upone. Ukifanya yale kwa vyovyote vile utakwenda huku mbele utajikuta kulikuwa na kusudi pana zaidi la kufanya ibada. Kulikuwa na kusudi pana zaidi, na ibada zingekuleta mbali na amani, mbali na uzima. Na mimi nafanya ibada ili zitulete zilikokuwa zimelenga, ambapo Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza sema, na itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Ndipo atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Juu. Katika vitu ambavyo mimi natafuta ni kuhama kiwango cha kutukuka, kiwango cha kutukuka, kiwango cha watu kujadili na kuogopa na kuniogopa na kutetemeka, kiwango cha kunijadili. Yaani nasema hiyo ndio nafanyia ibada, ndio nafanyia ibada. Kiwango cha watu kunijadili, kuniogopa na kutetemeka. Sasa hatatetemesha watu kwa njia ya ya utisho, si kuangusha mapepo. Hamna. Eneo la kwanza ambalo linabadili jina ni kazi. Hebu ulize jirani yako, mwambie kazi unayofanya imeleta gumzo kiasi gani?
Mazungumzo ya kujenga sio mchezo.
Hamjamaliza jamani? Ameanza kujenga jana. Sasa hivi mnatenda, ndio maana unanipiga chenga kweli kama unadhani.
Anang'ata tu mdomo wake na malaika. Sawa, anatupitia huko kote hekaluni.
Bwana Yesu asifiwe. Na Robert aliyopita lakini akatoa mapendekezo yake. Kwa hiyo swala la kibanda cha bati ni zile tu ambazo utakuwa humo wakati tunaendelea na ujenzi mwingine. Kwa hiyo tunajenga, tutachukua muda wako sio kidogo. Lakini utaenda kuseti mazingira, alafu baadaye utaona itakuwaje. Utajenga tu kibanda, alafu utaona mazingira ya kujenga pale. Basi tujenge tu kitu ambacho kitakuwa ni cha uhakika na cha kudumu. Haleluya. Najengea bloko. Sababu hapa eneo hili kujengea sio tu ubora, ni bajeti ndogo, gharama ndogo na ni kwa wakati.
Amen.
Mgogoro wangu ni kazi yako kazi unayofanya inajadiliwaje? Kwa kweli maajabu mengine yoyote kama hatujaanzia kwenye kazi zetu ni vichaa. Yaani tunachoomba ni vichaa, tunachoshughulika nacho ni ukichaa. Furu kichaa. Yaani ningetamani sasa hivi kumbe kama tutaanza kwenda na vitu kimwili zaidi. Kimwili zaidi. Na juzi nilitaka nitoe clip ya kwamba mnaojiita mmesoma, mbona vyoo vyenu vichafu na ambao hawajasoma vyoo ni visafi. Nikajikuta kila ninapotaka niingie najikaza tu kwamba huenda ni kamera itaficha ficha. Sasa nikaingia kwenye choo cha haja ndogo cha wanaume. Nikajaribu kamera itafichaje hapa, nikakuta nguvu zimeniishia. Nikasema hii inaenda kuonyesha udhaifu mkubwa kwenye jamii. Kasema nadhani wakati wa kuendesha mambo kwa Roho Mtakatifu uzidi kupungua. Sasa kipande kikubwa tutaendesha kimwili. Nitataka watu permanent ambao watajitolea asubuhi na jioni, au asubuhi peke, lakini lazima wasafishe chooni, vinginevyo kama ameshakuta kumesafishwa, au watapangiana utaratibu, lakini lazima hususan asubuhi visafishe kwa kipimo Watakachoelekezwa kusafisha ni, unajua kuna kusafisha ambako mtu mwingine anachojua tu ni kumwagia mwagia maji tu. Sasa
Pita kwa mama.
nadhani sasa mtaelekezwa kusafisha choo. Kwa hiyo ulio tayari asubuhi au jioni, kwanza mtaandika majina, afu baadaye ndio tutajua nani utakuwa unampa mtu utakuwa unatoa taarifa kwa wenzio kwamba kesho nitasafisha mimi. Kwa msije kesho nitasafisha mimi. Nadhani Eliudi aliyeanza kwanza kujitolea kwa alivyojitolea ndiye atakaye correct haya majina. Uliye tayari kusafisha chooni. Amen. Uliye tayari kusafisha chooni. Ila kwa sasa ni kila siku Eliudi ndiye atakayeelekezwa, nadhani na mama au yeyote ambaye mama anajua alishamwelekeza jinsi ya kusafisha vyoo. Hata ukienda kwa mama atakupoint. Na Eliudi kila atakayesema atakuwa anasafisha vyoo. Najua ni asubuhi yoyote, hata nyinyi mnaoenda kudaka viatu, mkienda kudaka mkarudi saa 2, saa 3, bado hiyo ni asubuhi. Mnao kwenda kujenga mkaja jioni, hiyo nayo ni jioni. Kwa hiyo sio swala tu la kwamba nachelewa mimi nachelewa kwenye maombi, nimekuja kwa ajili ya maombi. Maombi nayo ya kuomba wakati vyoo ni vichafu ni wewe.
Kweli.
Sasa tafadhali maombi yawe machache, lakini mahali mnapoombea pawe sawa sawa. Lakini pia Elia, taomba sasa muwe na white cement na rangi nyeusi, ikiwezekana rangi nyeusi. Kuna vitu chini chini, yani mchore mkanda ambao utakuwa unaficha uchafu ulioko chini. Kule chini kuna vitu vimemeguka meguka, mlivyokuwa mnabadilisha badilisha kuweka marumaru na vitu kama wakadha. Kwa hiyo muhakikishe pale chini pana muonekano mzuri. Mchore mkanda ule mweusi ambao kazi yako itakuwa unaficha vitu vilivyoko chini. Kwa hiyo msikimu pale chini, fiche fiche vitu. Lakini pia fundi wetu bomba, yaani hii inayosema kesho ikiwezekana baadhi ya vitu mvifanyie kazi. Hosea, kuna shata kumba zikuwekwa kule, kuna bomba za mvua zikuwekwa kule. Tafadhali wekeni vizibwe vyote vyo vyako. Unajua makanisani hivi ndio panavyoharibika. Pale unakuta huko nyuma hatukuweka PVC, pale mlangoni hatukuweka PVC, kwa madi kule nyuma hatukuweka PVC. Yaani tupo tu tunakwenda, ni siku zinakwenda, kila kinachodondoka tunaachana nacho, kila kinachoharibika tunaachana nacho. Kanisani ni mahali ambapo unahitaji upajali na tupajali kuliko kwingine kokote. Kwa wanawake sijajua nani aliyejitolea naye suguaga vyoo. Ndio kunaongoza kutokusafisha.
Anasafishaga Melisha. Melisha anasafishaga
Siku nako niliingia, yani hakuna nilikoona kwamba
Hamna huyo mnoko.
Haya, utakayokuwa unasafisha kwa wanawake muone Betha. Lakini tupangane vizuri, tuhakikishe hilo kundi linajulikana, au majina mtayabandika, watakao kuwa wanasafisha mtayabandika kule na namba za simu zao. Mtabandika kule namba za simu. Kwa hiyo kukionekana kuchafu, itaonekana kiongozi alipata taarifa nani atasafisha, na kama hakupata taarifa Alifanya nini? Lazima tufike mahali tuweke kama ni uongozi na vitu kama wakati. Kwa sababu uongozi pia nataka niweke kwenye eneo moja. Nimeona kuna mtu anaweza kuona unashughulika jambo la kipua pua pua pua, kile unapotaka kushughulika nalo ni kwenda kumuona baba, ni kwenda kumuona mama. Nasema kwa kweli kwa hapa tulipofika, sababu lazima umfahamu pia, hata kama wewe ni mtoto hapa kanisani, lakini level ya mambo ya kwenda kumuona baba au mama. Yaani mtu mwingine anavyotaka tuanze kuongea, unasema hivi ningeitendea haki roho yangu, ilikuwa nipige makofi, nipige makofi aondoke hapa.
Kweli baba, kama siku ya kongamano ile vijana wametoka habari kwamba watoto wanajisaidia kwa kuja kuambia, mimi nilisikia vibaya sana.
Sasa hizo ndio story hata walioko hapa wanakuja taarifa ya kipumba pumba pumba, yani pumba, unakuta mtu huyu yani pumba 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 usioeleweka, ni pumba pumba ya wapi sijui. Hapa nakuja baba nataka kuongea na wewe.
Kisha nguruwe nini, watoto wanakuja pembeni.
Sasa mliooa wote, taarifa yoyote yoyote unayojua wewe ipitie kwa Mama Elisha na kwa Robert. Yoyote unayojua wewe. Sasa uje ukatishe moja kwa moja, hawajaniletea hao. Na mlimu ambao hamjaoa, kama taarifa haihusu kuoa, lakini pia taarifa, ngoja niweke taarifa yoyote isipokuwa inayohusu kuoa ndio utaipeleka kwanza. Haya nifuta na taarifa yoyote yoyote yoyote, nataka uconfirm unaendeleaje kiroho, kibiashara. Vijana wote taarifa mtapeleka kwa Zawadi.
Amen.
Nimesema yoyote, yaani nimesema yoyote. Sasa uwepo ambaye wewe uko kiroho sana, wewe unaongea na mchungaji moja kwa moja. Na nitumie nafasi hii kuongea na nyinyi mlioko kwenye mitandao. Taarifa yoyote kama ni kijana lazima ipite kwa kiongozi aliyeko hapo, na taarifa ya kiongozi uliyeko hapo kama ni ya kijana lazima ipite kwa Zawadi, sio kwa mchungaji moja kwa moja. Kama ni ya kijana lazima ipite kwa Zawadi. Kama ni ya aliyeoa au kuolewa ipite kwa Robert au mke wake. Nimesema taarifa yoyote. Nataka uconfirm mimi mchungaji hivi hivi naendeleaje? Peleka taarifa huko. Kijana peleka kwa Zawadi.
Naweza kuendelea.
Binti bado utamtumia mchungaji sifa.
Unamjua mchungaji wote vizuri.
Mimi nitakuita mwenyewe kama nimejua kwa njia zangu ama nimeletewa na huyu, yani kashindwa. Sijakwambia upitishie kule unapotaka kwenda kumwona mchungaji, pitishia kule ili atatue. Maana yake likimshinda sio akulete kwangu, aje aulize na jibu utalipata kwake. Vinginevyo akiuliza nikakuta ninatakiwa nitatue mwenyewe, ndipo nitamwambia akamwambia. Lakini kwa kweli ni hii kazi ni harama, lakini msizidishe.
Zidisha chumvi.
Usizidishe. Yaani kuna mtu anaweza kuwa sawa, yaani anajua yeye yuko sawa na mchungaji, yaani yeye wale yake ni mchungaji. Unaangalia mtu mwenyewe. Unajaribu kumthamanisha kimoja baada ya kingine. Kimoja baada ya kingine, sasa huyu naye huyu. Lakini yeye anachojiona, mimi level yangu naiweza kuongea naye akanielewa. Ni pastor. Akaongea sasa ujinga wake na utumbo wake. Watu tukipata na kunya what.
Ila vizuri.
Haleluya. Naye kwa utaratibu huo muheshimu. Sababu kama umesikia hapa afu utakuja tu kienyeji, basi najibu fupi sana. Fupi sana. Amen. Haya, narudi kwenye kazi. Omba maombi, omba maombi ukizipitia kazi. Nishia kina Festo na Mzio, mnapambana, mnaenda kufanya kazi. Nyinyi msifanye kazi za kulipwa. Fanyeni kazi za kula ili muendelee na wokovu.
Amen.
Na mjue tu kabisa kwamba ni mmechomekwa kwa nguvu ili muendelee na wokovu. Kwa hiyo mkifika mkaanza kuangalia, yaani wewe ni hata miezi 6 kama tu wana kazi au wana, yaani nyie ni kuwepo tu pale, kikubwa wametoa 1000 wali maharage 2000 ama yaani hata nyie wasaidizi akina mwalimu ambao nyie sasa wokovu mna uhakika nao, mkishaona wamekuja hawa ambao mazingira yale ndio salama kwao kiroho, aidha wewe unajiondoa kwenye posho unalolistahili
Amen.
kwa sababu watakuwepo wanaofanya, ama na kwenye kazi husika unaondoa, unaenda kwenye mayai. Kwa sababu mtaji wa chini kabisa wa mtu yeyote anayetaka kusimama na wokovu ni kazi ngumu. Zile ni kazi ngumu. Huwezi ukawa unaendelea na wokovu, una miezi, una miaka, una mwaka mzima, wewe unafanya tu kazi ngumu yenye kama ya sifa yenye kipato cha 3,000. Unaamka unalala saa 7, unaamka saa 8 au saa 9, unafanya kazi mpaka kesho usiku, hujalala. Wewe popote unapokaa kwenye bajaji ni usingizi, ukikaa kwenye gari ni usingizi. Unafanya kazi ya kupata faida 3,000. Wewe wokovu haujakusaidia. Kwa watu kama akina mwalimu, kama ndio ulijua umefika pale, si pale tujue una seti gap. Upate 20,000, 30,000, katika ile 30,000 nenda kanunue mayai. Nenda kanunue mayai, ingia tena. Kanunue viatu, ingia tena. Kwa sababu hao wengine wakienda kuuza mitaani kuweza wanaweza, lakini bangi ziko jirani, pombe ziko jirani. Kwa lazima mfahamu kupishana na kupeana nafasi. Angekuwa mafundi kabisa tungesema kabisa, yani hata akina Moni pisha nenda Sangami.
Amefunga moyo wa kujua wamefunga. Moyo wa kujua wamefunga.
Wamefungaje?
Moyo wa kujua hataki kujua kujenga. Wamefunga. Lugano amefunga moyo wa kujua.
Ndio alikuwa anasubiri ajira. Anasubiri ajira, ndio maana haiko. Lakini sasa ninachosema ni kwamba busara ihusike. Cha kwanza, wakishakuja kama hawa ambao unataka kuwaokoa na wamejichomeka kwa namna hiyo, Cha kwanza sasa, wote wasaidizi wenu iwe ni kwamba wanashughulikia ale tu ili asifa endelee na ibada. Na mkiwa wengi kama hivi, basi awepo ambaye mtakuwa na jiko la gesi. Yeye kazi yake ni kupika maharage na pressure cooker hupo, maharage na unga. Yeye ni mtu wa kufuatilia viazi na miogo
Mzabuni.
na kupika, mnaendelea. Basi mnajikuta tu wanaofanya kazi hapo, isipokuwa atoe ushirikiano, hakikisha tofali anajituma mwenyewe, matope anajituma mwenyewe, sio wa kwamba mbona yule afanye, yule afanye, huyo atimuliwe mara moja.
Hiyo kazi dazi anaiweza. Dazi anaiweza.
Yaani lazima ifike mara tuone pia kupewa mpaka kanafasi ka kukaa tu na watu wa Mungu, hata usipolipwa, hata ungekula kwa gharama zako, ni umepewa nafasi muhimu sana ya maana sana. Haleluya. Kwa naomba niwasihi, ombeeni mfumo wa kazi. Unafanyaje? Kazi yako unafanyaje? Kazi yako unafanyaje? Yaani unaona jina lako likoje kwa kazi unazofanya? Jina lako likoje? Unajisikiaje? Sio tu jina lako unavyosifiwa. Sasa mtu alikula kababu siku moja akasema ni tamu. Lakini wewe mwenyewe siku yenyewe ulivyotembeza, ulivyoongea na watu, ulivyouza, ulivyozipika kwa utaratibu mzuri, wewe siku yenyewe umeionaje? Amen. Umeenda kupointi viatu, umeenda kupointi nguo, umeenda umepointije, umevizungushaje, umezungumzaje na watu? Amen. Hiyo ni moja ya jambo ambalo uishughulikie sana kwenye maombi yako. Lakini kama maeneo yote hayo umevuka, pengine swala la kufikiri dhambi ni kitu ambacho sasa unaona hapana, hapana. Nakwenda mitaani na tafakari ya kazi, narudi na tafakari ya kazi. Nakwenda na tafakari ya ibada pamoja na kazi, narudi na tafakari ya ibada pamoja na kazi. Ni kweli naona vingi, kuna sauti zinakuja, ona kama huyo siona. Na kingine nachoona kichwani, naona ibada, naona ibada kichwani. Naona tu wema Mungu, naona Mungu ni mwema sana. Na hicho unachoona sijui kwa ajili ya nini. Na mbona mwanadamu kabisa hawezi akawa anafikiri hicho kama ni kitu kinachohitajika kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen. Kama ile umevuka kazi unafanya vizuri, hebu twende kwenye maajabu.
Amen.
Wewe ombea maajabu. Hii dunia inahitaji maajabu.
Amen, amen.
Vinginevyo fujo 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 fujo. Leo imekuja kwa mapana sana, nilikuwa naambia Alex ongea. Imekuja kwa mapana sana. Naweza kujua kumbe kinachoitwa ajira, kumbe walio maofisini kazi ya kufanya hamna. Kumbe kinachoitwa ajira ni kutafuta namna ya kuleta usumbufu kwa watu ndio ilionekane wewe unafanya kazi.
Ni kweli baba.
Yaani kinachoitwa ajira ni kuleta namna inayoweza kuwaleta watu kwenye shida.
Ukibuni ule utaratibu unaweza kufanya watu waingie kwenye shida. Ule utaratibu ndio unaitwa uko kazini.
Ni kweli kabisa.
Ni kipindi cha Magufuli tu ambapo alikuwa anafikiri mara tatu tatu, kwa sababu Magufuli vitengo vingi alikuwa anatafuta kuvifuta. Ndio maana hakuongeza, hakuajiri watu pamoja na kupunguza. Magufuli alikuwa anajua, yani wengi walio kwenye maofisi haya na haya na yale na yale, yote ni ya uongo. Wote hawana kazi wanayofanya. Alianza na wenye vyeti feki, akavunja bodi si ya mkorosho, akavunja si watu gani wa Dodoma wale walikuwa wanashughulika na ardhi, akavunja. Yeye ilikuwa ni kuvunja tu vitu ambavyo havieleweki, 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 shusha chini.
Sema mkubwa na utajiri.
Staili yoyote ambayo watu wataenda kufanya kikazi kisichoeleweka na watalipana posho, yeye alikuwa kina tija gani hicho? Lengo tu ni kulipana posho za kipumbavu. Sasa tumeingia kwenye zama za posho, tumeingia kwenye zama za posho ambazo ndani yake pia wana kisasi cha miaka ambayo Magufuli aliwanyima hizo posho,
Lazima zirudi.
na ukubwa wa posho za wasomi ni kugonganisha watu, ni kuleta shida katika watu. Kwa vile wanavyoleta shida na watu wanataabika, wao ndo wa kazi zinakuwa nyingi. Kwa hiyo ukiona ni kwamba shetani yeye akaamua staili zote kuwavuruga wa mchana. Yaani wakati corona iko nayo inajipiga piga, basi pia na utawala na system tutakayoishi nayo nimeona nao watatafuta kila staili kuvuruga watu, kwa sababu kinachotafutwa kikubwa sana ni kulipiza visasi.
Kweli baba.
Nani alikuwa upande wa Magufuli? Nani alikuwa anaunga mkono jitihada za Magufuli?
Mara M-Pesa ya wanatua. Hadi bora kupeka na pandisha mno.
Kwa hiyo ni kipindi ambacho mlalamikaji utakayelalamikia chochote utakuwa kwenye wakati mgumu sana. Utakuwa kwenye wakati mgumu sana. Utakayelalamikia chochote. Sasa hivi hapa pigwa, minywa, finywa, kaa kimya. Sasa ujasiri peke yake hautoshi. Ujasiri peke yake hautoshi, uthubutu peke yake hautoshi. Unahitaji pia na maajabu.
Na
Amini maajabu hata kama hayatokei. Yaani unajua Mungu ni wa ajabu. Na ziko nyakati ambazo Mungu hutawala kwa maajabu. Tena wakati Mungu hutawala kwa maajabu, hugeuza mambo na kugeuza mtazamo na uelekeo wa watu kwa maajabu. Kwa hiyo narudia tena kwambia, yaani yeyote ambaye kwenye kazi unaona unafanya vizuri, kwenye mawazo ya kipumbavu haya unaona hapana, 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 hii Mungu amesaidia.
sana.
Basi wewe twende kwenye maajabu.
Unaongea kimaajabu. Unaongea unajaribu. Unaongea unajaribu, unajaribu unavyoongea kwamba hakuna ajabu yoyote inaweza kutokea kwenye maongezi yako unaongea. Ukikutana na watu, ukiongea na watu, ukimshika mkono mtu, mshike kwa picha kwamba kuna la ajabu linaweza likatokea. Mimi narudia kuambia, hatuishi duniani kwa ramani yetu. Tunaishi duniani kwa ramani ya Mungu.
Kweli?
Na Mungu hakutuleta duniani tuje tushangae mambo yanavyoharibika. Hakutuleta duniani tuje tushangae mambo yanavyoharibika. Alileta duniani tuje tutengeneze mambo yanayoharibika. Kwa hata kwa tazama. Lakini mwambie kwa maana atakuwa kumshughulikia masuala takataka na vitu kadha kadha. Niambie sasa hivi kulalamika kokote unavyoonewa ndio kujiweka kwenye wakati mbaya, ndio kujiweka kwenye wakati mgumu, kwa sababu malalamiko na kufuatilia vitu kulikuwa na maana, kwa sababu kiongozi aliyekuwa juu alikuwa anataka malalamiko hayo. Lakini kiongozi huyu tuliye naye sasa hivi anasema ni kudhalilisha watendaji wake. Hata kama anaruhusu muinue mabango, unajisumbua. Anayamaliza chini kwa chini, kwa sababu kilichomuondoa Chalamila ni mabango. Ingawa yeye alisema kwamba hayo mabango tuleteeni sisi kabla rais hajayaona, sisi tukishindwa ndipo basi mje muinue kwa rais. Walioedit wasema mabango ya matusi, andikeni rais. Amen. Kwa hiyo kuna watu ambao nyinyi mko salama. Wewe hakuna unachojua. Hakuna unachojua wewe. Unashangaa mchungaji anaongea na anaongea. Mengi anaongea kwa sababu tunakuwa tumeenda kwenye maombi na anaongea. Wewe uko salama mtu wa Mungu. Wewe ulikuja duniani kulea watoto, kusubiri kuoa, kusubiri kuolewa. Yaani katika jambo ambalo linakusumbua sana. Unajua kuna wakati fulani ambao nikiona kwa mfano ulikuwa na wazo fulani lenyewe halina kipindi chochote, lile wazo limesimama bila jua wewe ni mwehu. Kwa sababu kiwe kipindi cha kuoa au kuolewa, kuna wakati mwingine lazima ujiulize kwamba hivi hata nikioa hapa kwa hali na situation hii iliyopo,
Inakuwaje? Inakuwaje?
lakini unakuta kichwa kinakwambia hapana, fikemu bobo, nifikemu wakati mambo hayajaharibika sana. Kwa hiyo kuna mahali inatakiwa vitu vingine unaweka chini, unasukuma baadhi ya vitu unavipeleka mbali, ndio unarudi kwenye kusudi, unarudi kwenye kile basi. Hapa hata nikiwaza ni hili nilichomeka haraka haraka. Na sasa hivi swala la kuoa kuolewa alikuwa unajadili ngoja niwaze, lakini kuoa baada ya miezi mitatu. Waza kuoa kama unataka kuoa mwezi huo,
Kweli?
kwa sababu unaseti mambo, unasukuma vitu unavipeleka kule. Nasema nisha kwa huu mwezi Mtamaliza kuoa, mtaanza kuvikabili vitu kwa pamoja. Mtamaliza kuolewa, yaani unakuja tu. Unaweza kuolewa, unaweza kuoa. Kana kitu ambacho chenye sio cha leo, sio cha mwezi huu, cha mwakani.
Cha tamaa.
Tuandae mapema, tuandae mapema kwa sababu wenye umara unakusumbua.
Kweli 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 kweli.
Mimi nyani mzee, ningeruhusu mchumbiane kuchumbiana kwa miezi miwili, kwa mwaka mmoja miwili, mchumbiane, tutaingia kwenye kashfa kubwa sana. Hao wanawake hao wanaume wanaendelea kuja na wanaendelea kuzaliwa na wanaendelea wako mitaani.
Sampo tofauti tofauti.
Ukisukumwa na zinaa utachumbia hapa, kwa sababu mpaka hapo ulipo umeshachumbia wengi sana kichwani.
Tacha iwani.
Sasa tungekuruhusu unachumbia mmoja kwa kirahisi toka ulikotoka, angekuwa wangapi huyo sasa hivi aliyebaki kichwani? Angekuwa wangapi? Haya mazingira magumu niliyoweka haya ndio yaliyoepusha aibu, ndio yaliyoepusha aibu ya kanisa. Vinginevyo pangekuwa na vitimbi hapa. Sasa chumbia binti huyu, mwache, kachumbie mwingine. Umeshaleta vita juu ya huyu na huyu, maneno ya kwenye kambi. Umesikia wewe? Wewe rafiki yako kweli kabisa ni Mary aliyeondoka hapa nyumbani, ndio unayemwambia mambo mengi yaliyokuwa hapa. Mary ndio namba yake ya simu, ndio unaongea naye. Kwa upumbavu unataka kumuona baba na mama. Huyu ndiye anayeongea. Wanamnyima wa nini hizo fomu?
Oh. Hajarupira bado. Hajarupira.
Na inasa sio kidogo. Inasa sio kidogo.
Yo. Yo.
Sasa siku yaani mkienda ujinga kwa ujinga, siku utakayokuja kuwatimua kama sio wote na Hezekia. Mmoja jirekebishe. Kwa sababu mazingira kama haya turuhusu kuchumbiana kwa muda mrefu.
Itakuwa kifunge baba.
Wanawake bado wanatokea hapa.
Kila siku.
Wanaume bado wanatokea hapa.
Wengi sana baba. Hawa ni vita. Na wengi.
Kamsonge Hezekia kamwambia andika fomu ya miezi ya miaka gani? Na anasema niliamua mwenyewe. Eti nitakuja kwa anajua sijakataza kwamba siruhusu chumba muda mrefu. Nimeongea mara ngapi? Yaani kuna mtu anajihisi hapo unaweza kuwa maarufu ukawa muhimu kuliko maelekezo unayotoa.
No, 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 no.
Ajana maana nimesema upumbavu mimi nisiletee wote. Yaani mtu anaanza kuongea unasema mwe. Ule jambo ambalo lingekuwa rahisi hapo ilikuwa pigwe. Yaani mshape makofi ndio naishi basi bado unaona.
Mazuri.
Yaani unakuja na jambo lingine, una lingine moyo. Umeelewa? Tena kwambia kwa sababu wewe ndio una akili nyingi kuliko mwanao. Kama utafanikiwa ukamsonge ukomwanguke, nenda hata TG mkawane. Nenda ni makanisa mengine huko, mkifika tu leo kesho kutwa mmechumbiana, mtakuwa mnakaa sasa hivi. Cha mwanaume anaongea haelewi kitu.
Hata kitu anachosema, kwa nini usimsikilize muongee? Muongee. Kwa nini usimsikilize muongee ili yaishe? Namsikiliza mtu mwenye kusudi atakuwa Ezekia kwa Ezekia njoo. Siku ile naongea sikuwa na taarifa huyo anawasiliana na Mary. Nikataja Mary mama yake mdogo, kumbe Mary aliyekuwa anakaa kwa Robert. Mimi nilikuwa na mambo mengine tu mengine. Hivi ndio anakwenda kulaumu kwa Mary, kuna Mary sio ndio afanye Mary aliyekuwa hapa. Unajaribu kuangalia mtu ambaye anaweza kawasiliana na mtu wa aina hii. Ana nini moyoni? Mimi na mengine tu ninayojua, na mengine tu ninayojua kuhusu binti. Lakini kuja kuona nimefika mpaka kutafuta usaidizi kwa watu walioanguka
Ndio kuchukua nguvu.
ili watupe mishale yao
Nguvu.
ili muumbishe si mchungaji
Naenda kuchukua vipawa.
na akakataa unavyokataa meli anakurekodi. Msidhani kila mtu aliyeondoka hapa aliondoka kwa furaha na anajisikia vizuri aliondoka.
Nafahamu hata
Yaani kwamba yeye atakusaidia kurusha mishale kulitukana kanisa hili au kumtukana mchungaji ili mchungaji abadilishe utaratibu. Nina uhakika na ninachokifanya.
Kweli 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 kweli. Kweli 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 kweli.
Yaani tungeruhusu mtu anachumbia leo atakuja kuoa baada ya miaka miwili mmoja.
Eh. Hizo ni siku hizo.
21,
Miezi.
Mungeona ambayo kanisa ingekuwa fujo.
Maajabu ingekuwa nyingi.
Ingekuwa fujo. Tumepita kote huko, tumepita.
Kamuulize Julius.
Siko ndoa mpaka sasa zinatupeleka spidi kwa sababu ya mazingira kama anayopitia ubinti. Mazingira ni hayo.
Shortcut.
Ndio. Una front page.
Sasa yenyewe ni ndoa tayari.
Kweli. Kama mkono.
Wajaribu kufikiria Ezekia angechumbia Aneti. Alafu yule kijana akajitokeza.
My God, my God, my God.
Kimbia neti hapo.
Aneti asingekubali kukaa na Ezekia. Na kuhakikishia, namfahamu Robert, nilikuwa nafahamu uwezo alikuwa nao na jinsi ambavyo aliingiliana na Aneti.
Kiruka njia.
Sasa ungeona mwelekeo wa Ezekia ambavyo ungekuwa.
Baba anamgeuka Ezekia.
Ungeona mwelekeo. Tuna kijana anaitwa Kasambala, yuko hapo nani hapo Kabwe mpaka sasa hivi. Nikipiga sema barikiwa. Barikiwa. Hey. Barikiwa. Kwingine ni mimi mwenyewe nilimuumiza. Kwingine aliumizwa na kijana alikuwa anaitwa Benja. Kabinti kalikuwa kanaitwa Pendo. Wakati tuko PCG. Akakachumbia kile binti. Akaja Benja kutoka Dar es Salaam. Akapikwa kale kabinti.
Toa dawa pale.
Alivyopiku Kasambala alikuwa anavaa suruali iko. Yuko hapo kwenye kituo cha bodaboda unapotoka Kabwe. Kama siku utaona tunapita na Barikiwa. Barikiwa.
Sambaa.
Alikuwa anavalia ndio wale vijana watanashati kwenye kanisa la PCG. Alikuwa anavalia suruali iko. Pendo Alipochumbiwa na Benja, ile sura ikiwa inashuka hivi. Kasema Kasambala, Kasambala utakuwa chizi Kasambala. Kasambala, Mungu anakuepushia jambo kubwa Kasambala. Afadhali ningenikuta, afadhali ningenikuta. Baba! Baba! Naondoka. Hivyo ndo anaondoka. Kasambala alikuwa wa kushikwa. Sasa binti huyo
Alikuwa akimilia kodi.
siku anayoolewa tu, siku anayoolewa yenyewe na Benja, kwanza alienda kuzini kwanza na Lyatinga.
Safi sana.
Siku yani huku acha huku nyuma wanaendelea tu. Siku anayoolewa
Ile ile aweke rekodi.
kamwisho, kwa sababu Lyatinga ilikuwa na Aisha ilikuwa na magari. Kwa akamchukua sasa, kwa sababu na kwenye harusi inabidi awepo na magari yake yawepo. Siku ile ya zini naye ikawa tatiza watu. Alipotokea ikiwa hivi, mbona hii mazingira yanaonekana hii sio huduma, hii sio msaada siku ya harusi. Hii mbona ni kama kuna kitu. Watu wakawashinda, ndoa ikafungwa. Baada ya mwezi mmoja miwili, wakawa wanakutana na Lyatinga guest
Sana.
Dar es Salaam. Na tajiri mmoja alikuwa anaitwa Lyatinga, alikuwa na vyamaisha iliandikwa Lyatinga. Kuja kugundua haukuisha hata mwaka, ile ndoa ikafa.
Na miaka sio mwingi.
Ndio ile binti ndio Kasambala. Kasambala, unaonaje? Unaonaje? Sio Mungu alikuwa anakuepusha na kilio hiki Kasambala. Binti alikuwa na shida na wenye uwezo. Baba! Baba!
Samani leo.
Hapa sasa baba. Baba. Baba, hapa niko njia panda, lakini hiyo nakwambia ni 2004, 2003. Nikwambie mangapi? Mimi nyanya mzee. Amen.
Amen, amen.
Unapotaka kuoa na kuolewa,
Kipenzi.
liwe ndani ya muda huo unaotaka. Liwe ndani ya huo muda unaotaka. Lakini hayo ya kuwaza, kwa sababu unayewaza mtu ambaye mtaoana miezi minne mitano, mwaka mmoja miwili mbele, ni kahaba kama wewe.
Kweli kweli kweli.
Na ukishasikia huyu mtu ni kahaba, huyu mtu hakuoni wewe tu.
Kweli kabisa.
Akisha kuangalia mara tatu tatu, mara nne nne, akakuthamisha, kwa sababu uzuri wa kitu ni kilivyo mbali. Kinavyozidi kuwa karibu kinaanza kuonekana ubaya, na kile kilicho mbali kingine kinaanza kuonekana chema.
Kweli.
Ukiona mimi, ngoja niwaambie kitu, utanikumbuka. Ukiona ulichumbia, narudia tena nikwambie kitu, na kwenye mitandao fungueni masikio mpaka na pua ziwasaidie kusikia. Na pua ziwasaidie kusikia.
Amen.
Na nasema hivi, nisikilize. Ukiona ulichumbia mwanamke, ulichumbiwa, kadri siku zinavyosogea, yule mwanamke anaonekana ni kitu cha thamani, kweli anahitajika. Ujue wewe ni malaya.
Ujue wewe ni malaya. Kama ulichumbiwa, kama ulichumbia, kadri siku zinavyosogea ndivyo lile wazo inakujia mara tano tano. Niliangalia nini? Kulikuwa na sababu gani? Kutakuwa na usalama gani? Kwa nini nilifanya hivi? Kwa nini sikusubiri? Lakini unajikuta hilo jambo ndio linasogea. Sasa kama una akili timamu, hilo wazo limekuingia, lazima uanze kuprove kilichokufanya umkaribie. Lazima uanze kuprove. Nyie watu, mimi Luka anaposema nilienda kumuuliza kwa habari ya maokovu ni siku 2 au 3 kabla ya kutoa mahari. Yaani unataka kutoa mahari, kisika uchungu umetoa, unaenda kutoa mahari, unaenda kuuliza, naomba nijue zaidi, naomba nijue zaidi. Huwezi ukachumbia mwanamke, huwezi ukachumbia mwanamke ukachumbiwa, kadri siku zinavyosogea, yani huyu ndio nataka nikwambie wewe, kinachokusukuma ni zinaa, ni umalaya, ni umalaya. Yaani una shida na kufanya zinaa. Wewe sio muoaji,
Oh, waja.
wewe sio muoaji, wewe sio muolewaji, wewe ni malaya. Yaani sasa kwa taarifa yako, hiyo siku itafika, huo malaya utafanya,
Ya wiki tatu.
hautazidi mwezi, kwa sababu mliokutana makopo matupu,
Kinaumana muda.
hautazidi mwezi. Sasa kama siku inasogea, unajiuliza mengi, ndipo anaonekana mwingine, sasa si angekuwa yule, si angekuwa hiki, si angekuwa yule. Hakuna usimamizi kamili kanisani. Na watoto huyu umebwaga, umechukua yule, wewe umebwaga, umechukua yule. Ndio maana mimi nataka ujipime, ikitokea ni mwezi mmoja, mahali umo, harusi umo, ukaliage mbele. Na ukiingia umeingia, kwa sababu una muda mwingi wa kupiga hesabu.
Mpaka sasa hivi
Ukiingia nifungishe ndoa hapa, mwachana. Sembuse tu nilizozikuta haziachani kirahisi, ndio nifungishe mimi, mwachana.
Kuja wenyewe.
Munaacha wote hii ibada, mkaachane mbele ya safari.
Uliza moja.
Haleluya. Sasa mimi nikusihi, naongea haya, mbona kwa wengine, unaona tu kabisa yanazidi kutoa picha kamili.
Kusaidia sana.
Yanazidi kutoa picha kamili mpaka unafika mahali unaona haya maneno uwezo wa Mungu humo.
Kweli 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 kweli.
mwingi.
Kweli kabisa. Amen, amen.
Mwingi.
Sana.
Amen.
Amen, amen.
Nimeshawaambia nyinyi watu, ujihurumie wewe.
Siku zote
Mungu unayemjua mimi ana ajenda ya kufanya makubwa kwenye maisha yako.
kwenye maisha yako kuliko mume, kuliko mke. Na huyu mwanamke ambaye hashughuliki na Mungu, hashughuliki na, yani hajajilipua kwa Mungu, fahari yake sio Mungu, uhitaji wake sio Mungu, ukasema atakusaidia kwa Mungu.
Hilo bomu.
Niongea na mtu ambaye sasa kutaja jina lake, naweka mfano wake kwa sababu unafanana na vigezo unavyoangalia wengi. Nikasema kwa binti huyu umeangalia nini? Yaani umeangalia nini? Akasema nimeangalia wanaharakati,
Pambanaji.
yaani upambanaji. Nimeangalia nini? Nikamwambia kwa hiyo watu kama akina Tundu Lissu wewe ndio utakaooa, utakaolewa, akina Halima Mdee. Sasa kuna wanawake ni wabishi kweli kweli, ni wanaharakati kweli kweli.
Wapambanaji wa sana.
Yaani wewe unachoangalia sio wanaharakati wa nini? Wewe unachoangalia ni wanaharakati, yani ni kujikuta ni mbishi. Haujui ubishi atauhamishia nyumbani.
Network
Angalia network gani tunatumia.
Yaani hujui wanaharakati utahamia ndani, utahamia ndani.
Angalia network gani tunatumia.
network itoka network gani?
Angalia tunatumia ipi kwanza.
Ya baba.
Badilisha kama.
Hiyo
Mmoja akaulizwa,
haipo.
aliulizwa kigezo cha kumuoa Mary. Unataka kumuoa Mary kwa ajili ya nini?
Na?
Ah, ni mpambanaji.
Na?
Viatu sijui walikuwa na tai. Sijui ni wewe.
Viatu ya kiume ya kike?
Wewe kupambana, anapambana kwa picha gani?
Ah, mimi sina namba yako.
Kwa picha gani? Kama picha yake ni kutafuta wanawake wanaume
Sio mimi. Sio mimi, sio mimi, sio mimi.
wenye uwezo,
Sina namba, sina namba. Tunatii maagizo bila shuruti.
kama picha yake ni kutafuta pesa,
Nakwambia uniongezee kule sijui.
kwa sababu anataka kujenga, anataka kusomesha, kusaidia kwao, anataka asitawaliwe, asinyanyaswe, una kigezo cha kuangalia ni upambanaji kwenye eneo gani?
Na? Yes, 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 yes.
Sasa kuna muda
Ile
hapo nyumbani wiki alipopita walikuwa wanakuja wiki alipopita wakasema nimechagua nataka kuolewa na mwanaume. Ungechumbia huyu, safari ya uchumba hii bado ipo. Unaona mtu hajali hatima ya roho yake, anajali malengo yake.
Mchungaji
shuka
Yaani unaona mtu hajali hatima ya roho yake, anachoangalia malengo yake.
Spray audio ndio narekodi audio.
Nasema huyu ni mpambanaji.
Inarekodi.
Jamani.
Inarekodi.
Okay, ngoja
Ndio inarekodi cosplay audio.
niwaambie. Mimi sio mwamuzi wa wewe uoe nani au uolewe na nani. Mimi ni mshauri.
Mshauri mwema.
Alafu kuna tofauti ya ushauri na kutoa mwongozo.
Shauri manake mimi mwenyewe sina hakika na maamuzi haya na kuongezea jambo. Kwa hiyo ngoja nitangaze, niambie, hakuna mtu naweza kukuzuia usioe unayetaka. Moja. Mbili, hakuna mtu ambaye ukioa ukiolewa, hususani kwa waliookoka, nitakuombea mabaya ili nije niseme mbona ushauri wangu ulikuwa kinyume. Yaani hata kama huyo mtu nilikuwa na mashaka naye, ila amefika muda, maombi yangu yanageuka kwamba mashaka Mungu yageuke baraka.
Network.
Wewe unamwelewa, si ukaona, unajua kuna vitu vingine, kuna roho nyingine za kishetani unakuta, yaani ukishauri kinyume unataka yamkute mabaya ili useme nilishauri.
Yes.
Mimi si hivyo, kwa sababu hata sisi tulipokuwa tunaoa tulitokewa na ndoto nyingi na watu wengi walifunuliwa wakasema Mungu amesema sio, Mungu amesema sio, lakini tulikuwa na mtazamo wa tuoane na Mungu akayageuza yakawa hivyo. Ila ninachokataa, nakataa uchungu wa mwaka.
Hapo utakuwa mna
Yaani kama kuna mtu mmekubaliana, kwa sababu huko kwenye dini zingine huko watakao kutafuta huko ni atakutafuta mwenyewe, atakupa michongo mwenyewe. Ila ungekuwa mtoto wa hapa na roho yako, wewe anayekutafuta ungemwambia nenda kamuone Robert.
Yes.
Sisi haturuhusiwi kuongea. Ungekuwa wa hapa roho yako ilikuwa ya hapa, ngambia kamuone Robert au Mama Elisha, kaandike fomu. Amen. Lakini ukiona kwa Robert ni mbali, umemwona ni mwanaharakati, umemwona nani? Mwanaharakati. Pataneni, malizeni, ila ili tuuponye roho yako, kubaliana kupatana naye.
Usiruke form, usiruke fence.
Kama anakuoa ndani ya muda mfupi, unamuoa ndani ya muda mfupi.
Yes, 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 yes.
Vinginevyo na kuepushia pressure.
Yes, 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 yes.
Mwambie mtu tawanyika, utakuja utakapokuwa serious. Utaoa mwezi gani? Mi nadhani wa 4 mwaka kesho. Utatoa mahari wakati gani? Mwakani mwezi wa kwanza. Na kuomba tusiwasiliane. Huyo mmepatana wenyewe huko, umemwona ni mwanaharakati.
Yes.
Endelea na mambo mengine, na wewe na mtata na mitego yako, kwa sababu na wewe unatega. Nakumbuka na binti mmoja ambaye mpaka leo nimefikia nimesema kwa kweli itakuwa hata makovu hajui kwa nini anachukiwa na kwa nini wanakaa mbali. Ana alichumbiwa na Moravian. Walivyopima siku mbele za kuja kuoana, aliendelea na mitego yake. Nilivyotokea mimi, alikuwa rafiki yake Mungu. Nilivyotokea mimi, akasema nadhani wewe Mungu ndio amesema.
Wewe ndio Mungu amefanyaje? Amesema kwa sababu roho ilianza yaani alikuwa kweli mimi nitakuja kuolewa na mpagani. Sasa ametokea huyo ambaye ndio mlokole. Ndio huyu huyu. Sasa ndugu, mimi kwa kuwa nimepata taarifa kwamba kuna mtu alikuchumbia, nyoka na huyo. Hamna, unajua vingine ni haraka tu, Mungu anakuwa akusema, lakini wewe pengine Mungu ndo ameshinda kusema, wewe Mungu amesema na mimi. Wewe pengine Mungu ndo amesema, hajasema.
Amesema
Hajasema. Wewe endelea tu, endelea tu na huyo. Yeye binti napiga hesabu hata baada ya mume wake kufa mpaka sasa, hasira yake ni hakuwa mume wangu. Najua hasira yake ni hakuwa mume wangu. Kwa anamuona tu mume ambaye ndio alikuwa mume, kachukua rafiki yangu.
Kwa maana huyu
Unajua Makongo hajui kwa nini waliokuwa rafiki zake sana wanamchukia. Kwa hiyo kwa bahati mbaya wote waliokuwa rafiki zake wawili wa karibu ndio nilioanza kwake,
Aliwanyang'anya moja.
aliwanyang'anya. Nilianza kwao kabla ya kwenda kwake. Na sasa afadhali angenyang'anya mwanaume ambaye ni hohehahe, ni mwanaume ambaye siku zinakwenda, yani inaonekana thamani yake inazidi kukua, na kila binti anaona angekuwa ni huyu ingekuwaje mimi? Hayo yote ni madhara ya kuchumbia kwa muda mrefu.
Kweli baba, kweli.
Hakuna kinachoweza kukusukuma. Kwa mfano, nyie ambao mnaangalia wanaharakati,
Wapambanaji.
you know, umeangalia wanaharakati. Pamoja na yote haya niliyosema hapa, yote haya niliyosema hapa, bado kuna wanaume mnaenda kutoa taarifa kwa kijana, kwa binti. Bado kuna wanaume mnaenda kutoa taarifa kwa binti
Ulikataza namba za simu alafu akarudia tena.
kabla ya kuja. Sasa wewe kama ni umeshambrief, ndio haujapata kichaa kama Joshua, wewe umeshambrief. Hizo jitihada mnazokuwa nazo za kwamba ahakikishe ajue sikukosea, ajue nilimaanisha, ni umalaya unakusukuma, ni umalaya. Kama wewe unachojua mtakuja kuoana baada ya mwaka mmoja, wewe si hujajiandaa, lakini umeshikiza, umeweka kishika uchumi, umembrief. Subiri huo wakati, subiri, si umebrief, hujapata kichaa. Cha kushika ni kubrief alafu kupata kichaa
Kuruka fence.
Hakichelewi zawadi kama cha Joshua na Kisimi.
kama cha Joshua na Kisimi.
Hakichelewi hicho.
Yes.
Sasa vyote vimeruka,
Yes, yes, yes.
bado nataka turuhusu na mawasiliano na mahusiano, yaani ukaribu.
Kanatupanda kichwani.
Ndugu, huwezi ukamshika mwanamke kwa kuwa karibu naye, huwezi ukamshika mwanaume kwa kuwa karibu naye. Hata hizo semina za kijinga wanazowaambia sijui uwe karibu naye, ndugu, Hata kama umemuoa, hata kama kakuoa, huyu mtu mpeleka kae karibu na Mungu.
Nimesema mara nyingi baba.
Akisha kuwa karibu na Mungu huyu mtu, mambo mengine yote hautakuwa na kazi wewe kutunza na kusimamia kichwa chake, hautakuwa na kazi. Kaka ina mwana kwenye ujinga ujinga, mnaofundishana ujinga ujinga ya kipumbavu.
Zawadi kwenye uchumi.
Sio valie kanga moja ni mume wako, sijui kaa uchi, sijui kaa nini, sijui kaa nini. Umelikuta nalo chizi. Unaweza kukuta mwanaume mwenye ya kwake kichwani anayefikiri anaona vita, moto huu hapo, moto, dunia inaangamia, aanze kuona uchi wa mwanamke achanganyikiwe.
Takiwa kapimwe.
Huwezi ukakutana na mwanaume mwenye akili timamu kwa hatari iliyopo sasa. Vua nguo, wewe ni mkewe, vua nguo zote, tembea uchi hapa, kawaza zina.
Sasa na wakati wa corona waze kuoa.
Ni machizi tu na mataifa. Machizi tu ndo ataanza kuwaza, mbona huko chizi tu taila. Hali hii, upepo huu unaovuma sasa hivi, huu
Waze kuoa.
hapa na akili inakuwa tu, hii inakuwa tu, yani kulala na mwanamke mimi lazima, kulala na mwanaume mimi lazima. Huu upepo ni chizi tu, chizi, chizi, unaweza kuwaza chizi tu. Ni kweli huna mipango yako binafsi, huna vipaumbele vyako binafsi, huna kazi ambazo ni furaha yako, ni kweli. Lakini hatari hizi huzioni hizi. Huzioni hizi hatari hizi, huzioni hizi.
Mtu anapanda bei kila siku.
Huzioni hizi hatari hizi. Wazo umesimama. Yaani huyu lazima nioane naye. Lazima tukija kuoana tutakuwa naenda naye kanisani. Lipi kanisa lipi tutakuwa naenda? Lipi kanisa tunaenda?
Tunafunga ile kitu na moni.
Lipi kanisa tunaenda lipi? Hiki ni kipindi cha kujaribu kumsukuma shetani mbali sana. Mbali sana. Lakini pia mimi nakwambia nakuruhusu nyie vijana, nawaruhusu. Ikitokea ndani ya wiki mwezi huu 300,000 ipo.
Kabla sita sita.
Shukrani zimesogea sana, sio kwa.
Tumuulize mama, benki hapo.
Mama ziko ngapi?
Benki hapo.
Ziko 250,000 na ngapi? Zimesogea hela zako.
Tuongeze kazi.
Ni kuongeza wingi wa kazi. Wingi wa kazi, wingi wa kazi.
Nadhani mshahara wa mwezi huu
Unakamilisha.
utakamilisha 300,000.
Kabisa.
Mapema. Wiki moja tu baba, ifupie sio mwili.
Umepambana baba, umepambana.
Wanapambana.
Anafanya mtu baba, wewe mwachia Mungu.
Kwa zikishafika
Ajaze
lile wazo lako lilopeleka kwa mode liende, lakini sio kwa mode. Huo ni umalaya unawasumbua.
Kweli.
Liende sindo hilo kwa
Hivi vitu vya kwanza kutafuta huku chini na vifahamu madhara yake. Wewe peleka ulipoambiwa peleka.
Usiruke fensi.
Shuku, sogea mbele hapo tu tunakuona.
Sogea mbele.
Ikifika 300,000 usipeleke kwa mode.
Njoo kae hapo, njoo kae hapo. Njoo kae hapo. Ngoja nichukue kaa. Tena kuona mimi.
Kwanza amependeza anang'aa.
Mtarajio mzima.
Anang'aa. Safi sana baba. Safi sana baba.
Usiruke fensi.
Usikonfirm kwa mwanamke mwenzi. Hayo masuala ya confirmation. Peleka kwanza wazo.
Peleka kwanza wazo
Direct confirm.
kunakohusika.
Safi mnapambana.
Kama hujamaliza kuhakiki ile fomu ukiandika, msidhani inaweza ikaenda tu kwa binti kirahisi. Huwa anajua wewe uko njia panda. Pamoja na kutaka kuandika ni kwa sababu tu ya masharti magumu ya hapa kanisani. Kwa hiyo haitaenda tu kirahisi, utapewa sasa njia za kuhakiki.
Sawa.
Tena na fomu yenyewe, hakuna fomu ambayo itatoka ilikotoka itaenda kwa binti haijapita kwangu.
Moja kwa moja.
Ikipita nina maswali yangu. Uliangalia nini, ilikuwaje, umehakiki kwa sura gani? Nikiona uhakiki na kwambia haya tu, katumia uhakiki unaotaka. Mimi ndo ndakuruhusu kuhakiki.
Pambanani.
Lakini hivi mnavyoanza, Besa yuko jirani na Tuma.
Pambanani.
Sasa Tuma, Besa unamuonaje pale mnapoishi? Na huo ni umalaya mwingine. Na utaenda kumuona mtu mzima, sasa ngoja nimuone Majaso. Ah, tumeelekeza.
Ti bila shuruti.
Tumeelekeza haya mambo yaende kwa nani? Nyie watu. Najua hapo sasa hata kusinzia mjasinzia sasa.
Duniani kwetu baba huko kweli.
Tusaidie, tusaidie.
Na poleni watu wa kwenye mitandao kwa sababu sasa na dini na vitu ambavyo pengine nyie viko mbali, lakini ni mwelekeo wa aina moja.
Tusaidie sana, tusaidie sana, tusaidie sana. Kweli?
Huu ndio mwelekeo wetu. Naomba tusimame.
Yesu tuwezeshe, Yesu, Yesu, Yesu.
Muombe Mungu katika yale ambayo nimeongea tangu mwanzo. Muombe Mungu katika yale ambayo nimeongea tangu mwanzo.
Jehova Yesu.
Karibu kwa wimbo.